Somo la leo, Bwana akaweke walinzi juu ya kuta zako. Bwana akaweke walinzi juu ya kuta zako. Kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6 mpaka wa 8. Nitaweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuifanya kama sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala mgeni hata kunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Lakini walioivuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na tafakari juu ya walinzi kuwekwa juu ya kuta. Maana yake nini? Anaposema Yerusalemu, maana yake kanisa, familia, jamii ya watu wa Mungu waaminio. Ukiangalia bila ulinzi wa kimungu kwetu, watoto, familia zetu na jamii zetu, ina maana kwamba adui yeye hukusudia kufanya mambo mabaya yanayoweza kudhoofisha imani zetu. Kwa mfano, unapokuwa na misukosuko kwenye maisha, majanga, magonjwa, ajali, hatari, ni vitu vinavyorudisha nyuma mtu kupiga hatua ya kiroho, kimaendeleo, kiuchumi, kimaisha. Vitu vyovyote vibaya vinavyozuia mwendo wako, hatua zako, ni vile vinavyosababisha usimame, usiendelee kwenye wajibu wako. Sasa Bwana anaahidi kutuwekea walinzi juu ya kuta zetu. Bwana ameahidi kuweka walinzi juu ya kuta zetu. Na kwa nini aweke walinzi? Anasema hata mji wa Yerusalemu utakapokuwa sifa duniani, wewe utakapolindwa, Mungu akikuwekea walinzi, ukaboreshewa maisha, ukaboreshewa uchumi wako, ukaboreshewa afya yako, Mungu anajisikia utukufu kwa jinsi ambavyo alikuhifadhi, alikutunza, alihakikisha hakuna kinachoingia. Kuweka walinzi juu ya kuta maana yake waone kitu kinachokuja kuingia. Kabla hakijaingia, walinzi waseme na maaskari walioko chini wanaolinda boma au wanaolinda mji. Kwa hiyo Mungu akiweka walinzi juu ya kuta zetu, hakuna wabaya au maadui watakaoingia kutushambulia. Na mji wa Yerusalemu ulijengwa juu katikati ya milima mitatu. Kwa hiyo walinzi walijengewa minara ambayo waliweza kuona mbali, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, Chochote kilichokuwa kinaingia kwenye mji wa Yerusalemu waliweza kupaza sauti. Neno la Mungu linasema hawatanyamaza, hawatakaa kimya, na wala hawatamwacha akae kimya, kuhakikisha hakuna kitu kinachoingia. Sisi tunajua kwamba kuna walinzi wa mipaka ya nchi, jeshi la wananchi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, wanalinda mipaka ili isingiliwe. Lakini pia kuna walinzi wa ndani ambao hutoa taarifa kwamba kuna watu wameingia sehemu fulani, nenda mkawakamate, ili usalama wa nchi au usalama wa taifa usije ukaharibika. Kwa hivyo sisi Mungu anatuangalia kama mboni ya jicho lake, na hawezi kuacha tuingiliwe. Mwaka huu mambo mabaya yalikuwa yanaingilia shughuli zako za kiuchumi, shughuli zako za kikazi, afya yako na maisha yako, Mungu atatoa taarifa mapema ili usije ukaangamizwa au ukashambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kitabu cha kati ya Yeremia au Ezekiel. Kumbe Mungu aliruhusu watu waishambulie Yerusalemu au waishambulie Israeli kwa sababu walikaa kimya, wakalala usingizi. Ndio maana tunapaswa kuwa na masikio ya kiroho na macho ya kiroho ili tuweze kujua mambo mabaya yanayoweza kuingilia ndoa, familia, watoto na maisha yetu. Lazima tuwe macho. Hata mgeni akija nyumbani mwako, usimpe nafasi ya kuingia kila sehemu. Hakikisha kwanza unamjua na unamwekea mipaka asivuke kwenye eneo ambalo hapaswi kuingia. Ndio maana hatutaki kuzoeleka kirahisi. Maana ya walinzi ni kuhakikisha usalama wa eneo, usalama wa nyumba yako, usalama wa familia yako. Sisi wa baba kazi yetu ni kuwalinda watoto na wamama walioko kwenye nyumba zetu pamoja na wageni wanaoingia. Na swala la usalama au ulinzi ni kwa kila mtu aliyeko ndani ya familia. Na hata kanisa haliwezi kubaki tu hivi hivi kama halina usalama. Ninyi kama hamlindi msingekuwa mnakuja. Maana yake mngeshambuliwa, mngekata tamaa, mkadhoofika, mkaacha kuja kwenye ibada. Lakini Bwana amesema hata nyamaza. Na tusimwache anyamaze akae kimya. Tuhakikishe tunamkumbusha kwamba kuna jambo linakuja kutokea. Lazima tuseme. Na hata sasa ukiona maombi ya namna hii, ina maana kuna jambo ambalo lilikusudiwa kuja, lakini tutaomba lisije. Tutamkumbusha Bwana lisiwepo. Ngoja mimi niwaambie, kuna mtu mmoja alikuwa advocate hapo, alichukua dokumenti za gari ya shule kipindi cha Sadara, kila kitu, akalipwa shilingi 500,000, akazira zile fedha, hakufanya transfer, hakufanya chochote. Pale alipokuwa anafanyia kazi, jengo likabomolewa, akahama. Sasa mimi nikawa namtafuta, baadaye yule kijana alikuwa msaidizi wake akaniambia, bosi, ndugu yangu ameumwa mguu, sasa nafikiri pengine wanaweza akaukata. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza akafanyaje? Nikamwambia hivi, unajua unapokuwa unaonea watu, unapodhulumu watu, unaweza ukaingiliwa na mwiba ukakutesa.
Sasa hivi yuko Dar es Salaam anatibiwa na ni kijana mdogo. Ukishaanza kufikia kwenye hatua hiyo, kansa ndio hiyo imekuja, watakula mguu na matatizo yataanzia hapo. Ndio maana nishawaambia hivi, tujihadhari na vitu vya watu. Tuishi na watu vizuri. Mtu akikupa kazi yake uifanye, uikamilishe, umpe. Watu wengi hawataki kufanya hivyo, na wanadhani kwamba ndio ujanja wa kufanya hiki wanaacha, hiki wanaacha, alafu wanadhani kwamba wana uwezo. Jana aliitafuta kadi ya gari akaituma, wakati ule aliniambia imepotelea TRA. Sasa nikaa najiuliza, kadi iliyopotea TRA imewezaje kupatikana kwa siku moja? Ina maana walikuwa navyo, hawakuenda kuvipeleka, wakazila fedha. Na nikamwambia, aliniambia hivi, Baba Askofu, maombi yako mabaya. Nikamwambia mimi sijawahi kumuombea, kawadhurumu wengine waliolipiza kisasi, sio mimi. Mimi wala sina mawazo hayo. Mimi sina wazo lolote la kumdhuru mtu kwa sababu amenifanyia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu sema waombeeni wanaowaudhi. Ogopa sana mtu anayejifanya mjanja kwa vitu vya watu. Usiwe mjanja. Bwana amesema ataweka walinzi, hawatanyamaza na hawataacha kumkumbusha. Kama kuna watu wanaokuonea, leo ndio siku ya kumwambia Bwana juu ya watu wanaokuonea. Kuna watu ambao wametufanyia vibaya, na hata ukimpigia simu hataki kupokea, kwa nia mbaya au kwa nia anayojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo leo tutapeleka mashtaka ya watu wanaotuonea. Hamtaki. Basi tuwasamee. Tuwasamee, tupeleke mashtaka leo. Unajua, ukiacha kusema wataendelea kukunyong'onyesha, kukudhoofisha. Kama kuna mtu amekutendea vibaya, mwambie Bwana, kuna mtu fulani ananizungusha, hataki kunilipa fedha zangu, na pesa anazo, lakini ananijibu kwa jeuri, kisa ana mamlaka au ana nafasi fulani. Unajua mtu mwingine anaweza akawa na nafasi fulani. Nimemwambia mtu mmoja, nikamwambia hivi, nimepewa taarifa yako kwamba wewe unasumbua sana watu. Kaniandikia message. Nasikia ni hakimu tu kule sehemu fulani. Nikamwambia unasumbua watu, lakini kuna malipo. Walikuwa wanampiga vita mtu ambaye yuko jirani. Nikaoneshwa mtu anaenda kuchukua maji ya maiti mochware, anamwaga kwenye mlango wa duka la jirani yake, ili huyu akose wateja. Hivi mtu wa namna yake akienda kuchukua maji ya maiti akamwaga dukani kwako, utamwacha? Neno la Mungu linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sijui kwa nini walitajwa wanawake, na wanawake wengi pengine wao wanapendaga uchawi, lakini huyu alikuwa mwanaume aliyekuwa anafanya hivyo, sio mwanamke. Tutaombea watu wa namna ile ambao wanaweza kutupandikizia vitu vibaya. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo watu wanatega majini kabisa, wanaenda wanaweka, wanapandikiza majini na wanasema watu leo wasivuke hapa, damu, wanataka damu kwa sababu wana agano la damu. Na wewe ukipita kizembe kizembe unakutana nayo, yanakufyonza damu, ndio utasikia mtu kafa, lakini damu haijatoka. Kwa hivyo tukiomba juu ya wale wote ambao wanafanya matukio mabaya, wanaosababisha ajali, pia ambao wanafanya uchawi wa tego, kutega mitego kwenye barabara, Kusababisha ajali, mauaji au vifo, hasara kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo leo tutamwambia Bwana, tunakukumbusha juu ya watu wote ambao wanafanya mambo mabaya mjini. Na kama bado wachawi wamo humu mjini, watuachie maeneo tuyajenge. Wamekaa na maeneo kwa sababu ya ushirikina wao. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka waondoke wasiondoke? Waende wapi? Lazima waelekeze mahala pa kwenda. Usiseme waondoke tu. Hata pepo ukimtoa unamwambia aende baharini. Huwezi ukasema pepo toka toka aende wapi? Mwambie aende wapi? Baharini. Huko atakunywa maji, atakaa na majini menzake. Lakini sisi tunahakikisha yeyote yule anayeingia au anayetuingilia, Bwana akamwangalie kwa jicho la tofauti, kwa sababu wameweka walinzi kuhakikisha hatuingiliwi. Wakati nafundisha somo la ustawi juzi, niligundua hivi, unajua mtu anaweza akasababishiwa kukauka. Kuna somo linasema roho ya jua. Jua likiwaka linakausha mazao, na mazao yakikauka maana yake yatakufa. Nchi inakuwa kame, inakosa maji, mimea inakufa, na maisha ya mtu yanakuja kukauka pia. Kuna roho ya kukausha, kunyauka, kupauka. Hizi roho huwa zinatumwa kwenye maisha ya mtu ili afilisike, aishiwe, watu wamcheke. Unapoanza kudhoofika kimwili, watu wanaanza kukuona jinsi ulivyodhoofika, na wanakuuliza mbona unakonda? Na wewe unaweza ukasema mimi niko kawaida, lakini wenzio wanakuona kabisa kwamba umedhoofika, kwa sababu kuna roho zimetumwa za kupausha, kukausha, kunyausha. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ambazo zinaingilia maisha ya mtu bila yeye kujua. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi ambavyo vinaingia au vinaingizwa bila sisi kujua. Sijui mnanielewa. Unaweza ukakuta jirani yako anafanya biashara, anauza, na wewe umeleta mali lakini watu hawazioni. Ni roho za kuzuia mafanikio yako, roho za kuzuia wateja au kupeperusha wateja. Kama nilivyotangulia kusema, mtu anamwaga maji machafu ya maiti kwenye mlango wako. Kila mtu akifika pale anaona vitu vyako vimekufa. Na maiti huwa ina harufu yake, harufu ya uvundo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakubali mtu amwage maji ya maiti kwenye duka lako. Hatutakubali tunuke uvundo, biashara zetu zivunde au tunyauke. Ndio maana ya kustawi. Tukistawi tutakuwa na matawi, maana yake ni kukua na kuongezeka. Tukishaongezeka tutabeba matunda, ndio matokeo ya kile unachokifanya. Unaona, Mungu anasema hivi, wageni hawatakula nafaka yako wala kuinywa divai ya kazi ya mikono yako, lakini walioivuna ndio watakaoinywa, ndio watakaoila. Wasile ulichokitafuta. Na ziko roho za kuja kukausha vitu vyako. Unaona wageni wanakuja tu bila sababu. Nyinyi mlikuwa mmejinunulia ka kilo kamoja, wanafika wageni, watoto wanabaki kupiga miayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wenzetu wazungu wana tabia hivi, ukifika nyumbani kwake kama hajakualika hauli chakula chake. Kwa kukuheshimu atakupa maji.
Imeisha. Kwa sababu yeye ana budget. Tunasema sisi wa Afrika sio wachoyo, wazungu ni wachoyo. Mzungu anajua ana budget ya mwezi. Kwa hiyo huwezi kuingia kwenye bajeti yake. Labda ukute ana akiba ili aweze kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Roho za kunyausha na kupausha na kukausha zinasababisha watu kutokuelewa. Kwa sababu watu wakishaanza kudhoofika, hata uwezo wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kujituma na kwenyewe kunapungua. Ile hali au morali ya kufanya jambo fulani inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aweke walinzi tuweze kuona vitu gani vinaweza kuja kwetu kutuharibia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema ataweka walinzi. Mungu akiweka walinzi juu ya familia yako, utaona ustawi, utaiona amani ya kweli. Hautaona migogoro, magomvi yasiyokuwa na sababu. Na tusiachie milango yetu ibaki wazi vikaingia vitu visivyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya walinzi ni kutoa habari. Kazi ya walinzi ni kutoa habari, kutoa taarifa kwamba ninaona kuna jambo linakuja. Mungu akufanye kuwa nabii wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuona mambo yakitokea au mambo yanakuja kwako, uyazuie. Unajua zamani si tulifundishwa kwamba kufunga ni kuzuia chakula au kujinyima chakula na vinywaji. Kumbe kufunga ni kuzuia vitu katika ulimwengu wa roho kabla havijatokea. Kuvitamkia, kuvikatalia, kuzuia. Kwa mfano tukifunga milango, hakuna mtu anaweza kuingia. Chakula hakimzuii adui asije, lakini nguvu ya maneno unayoyapeleka kwa adui kabla hajakufikia ndio yanayomdhoofisha au yanamnyima nguvu. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo leo tutamwambia Bwana, tunakukumbusha juu ya mambo ambayo fulani adui ameyakusudia kuja kwetu. Na ukianza kuona dalili hii zinalengwa, unalengwa uchumi wako. Ukiona magonjwa kwenye nyumba yako, ukiona ajali kwenye maisha yako, ujue kinacholengwa ni uchumi wako. Kwa sababu ukishapata misukosuko utagusa mfuko wako kwenda kunyosha mkono kumaliza tatizo. Na Mungu ametupa uchumi mzuri pengine kwa ajili ya maendeleo mengine na kwa ajili ya vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma habari za Daudi. Nafikiri kitabu cha Samueli sura ya 8. Jinsi Daudi alivyoitawala mpaka Ashuru, taifa la Ashuru kule Dameski. Aliweka ngome, aliweka na utawala. Alienda mpaka Frati kule Babeli kutawala. Kwa hivyo aliweza kujipanulia mipaka kwenda huko na kule. Ndio maana leo tunasema ni mwezi wa kustawi. Kufanyaje? Tupanue mipaka yetu, twende mbali. Na kule tunakoenda lazima tuweke walinzi wanaoona vitu vyetu vinavyo. Bwana Yesu asifiwe. Au tuwe tunakaa tu mumu Kahama, tunaridhika na maisha ya kawaida hapa. Nilikuwa nauliza, kwa nini Kahama hapa tunalima mahindi mpaka barabara za rami? Anzia kule ni mahindi, mahindi. Ukienda mpaka kule karibu na kwa mkuu wa wilaya mahindi. Sasa najiuliza, hivi watu baada ya viwanja hivi watu wajenge, tunalima mahindi. Kwa sababu hatuoni. Na watu wanang'ang'ania viwanja, watakuja kufa wataviacha. Kwa sababu hatuoni. Wenyeji wa mji huu mimi leo nawafukuza. Mimi nawafa?
Na wafukuza kwa sababu hawezi kukaa wanang'ang'ania mashamba mjini. Huu ni mji unaitwa manispaa, sio sehemu ya kulima nini wala kufuga ng'ombe. Huu ni mji unatakiwa uendelezwe, ujengwe. Au tuache hivi hivi? Mji kwanza lazima viwe na majengo ya aina fulani, kama ni magodauni, viwanda, gorofa, majengo makubwa kama haya. Sheria inapita na mnaweka vibao, mnakusanya ushuru wa kutosha. Halo. Basi tukae hivyo hivyo na mahindi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya walinzi kusema, na tukisema watalichukua hilo, watalifanyia kazi. Hey, mahindi yatoke, hata kama unalima mahindi nyumbani, sijakuzuia, ila angalia unalima wapi. Usilime mahindi mjini, nenda shamba. Sawa sawa, eh? Huu mji sio mji wa kulimalima mahindi, kulimalima si vitu gani. Majengo yapigwe, yajengwe karibu ya rami. Unajua Wanyarwanda wanaokwenda Rwanda na Burundi wanatushangaa. Huwezi kwenda Rwanda ukakuta mahindi mjini. Huwezi. Na nyumba zimeambiwa wajenge nyumba za aina fulani, hata vijijini hakuna nyasi. Wakiikuta wanaichoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe waonaji wanaweza kuona na wanaweza kutazama. Asubuhi nilikuwa nafundisha jinsi ya kutazama. Unajua mtu anavyotazama ndivyo anavyotafsiri kile anachokiona. Usipojua kutazama, huwezi kuona kile unachokitazama. Na pili, huwezi kufikiri ukatafsiri kile ulichokiona. Tunatakiwa tuwe na macho ya kuona. Ukiona vitu vinakuja kwenye nyumba yako, maisha yako, kila siku misukosuko, misiba kila mara, chunga sana. Lengo ni kudhoofisha uchumi wako. Lengo ni kudhoofisha mafanikio yako. Kwa hakikisha tunakuwa na macho ya kuona. Tumwambie Mungu aliyeweka walinzi waseme, wasinyamaze. Sisi ndio walinzi wa mji huu. Sisi ndio walinzi wa nchi hii. Tunasema chochote kile kinachotaka kuingia kipigwe mabomu huko mbele, kisiingie huko. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwako vitu vibaya vilivyolengwa kuja kwako visije. Leo tunamwambia walinzi walinde, waseme, na tunasema chochote alichokipanga kwa ajili ya mashambulizi kwenye maisha yako kifie huko mbali. Hatutaki hasara, kuingia kwenye hasara. Hatutaki kudhoofishwa kiuchumi, hatutaki kuibiwa, hatutaki kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Miaka michache ijayo, haya majumba haya ya mabovu mabovu, mang'ombe, mahindi hutayaona. Mimi nakwambia hutaona vitu vichafu hapo. Hutaona. Mjiandae kununua viwanja hivi. Kama wewe una pesa, jiandae kununua hivi viwanja. Vinatoka, wanatoka hao. Wanatoka. Mimi nakwambia watafanyaje? Watatoka. Tena maombi tunayoyaomba leo waanze kutetemeka, hata kwa bei ndogo waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Maendeleo yanaletwa na watu. Maendeleo yanaletwa na watu. Kama watu hawapendi maendeleo, mnaweza mkakaa hivyo hivyo. Tunataka maendeleo. Na wewe upende maendeleo nyumbani kwako. Usione tu kwenye mipaka ya chumba chako. Ona nje ya mipaka ya chumba chako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwezi wa kustawi, kweli tustawi. Tufanyeje? Tustawi kweli kweli. Ukisikia shamba linauzwa, nenda kakope hela linunue. Baada ya miaka 5 utarudishiwa maradufu.
Leo kuna mtu mmoja alikuwa kanisani hapa, nimekutana naye pale na mke wake. Baadaye wakamuomba mtu namba ya simu. Alipoona mimi nashughulika, baba kuna kiwanja hapa. Fikiria kiwanja cha eka moja kinauzwa 80,000, milioni 80 mjini tu hapa. Eka. Sasa kama wewe ungekuwa umekinunua wewe leo, amepatikana mteja wa milioni 80, hata akakupa 50, utabaki na hali hiyo? Si utabadilika? Tuweze kuona vitu vya kuwekeza. Unajua juzi nilikuwa nimekaa najifikiria, nikasema wakati tunawaza kununua hapa, tungewaza hata kuwanunua hao wenyeji mapema. Bwana Yesu asifiwe. Wasingetuambia mamilioni yote. Sisi hapa tumepanunua milioni 12 tu. Pote milioni, na bado tukapata na mawe na kifusi. Je, kama tungeona mapema tukawa tumenunua vieneo vyote hivi mapema, ninyi mngepata mahala pa kujenga milimani? Si mngejenga jirani tu na kanisa? Sasa mnaenda kukaa milimani kama ngedere kule. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko mlimani ukiona watu wanashangaa shangaa, wanunue. Msinunue, mkae hivyo hivyo sasa. Si ndio? Ukiwa na uwezo nunua watu wahame. Na ukiona jirani yako anakusumbua, nenda kakope pesa, mnunue akupishe. Miaka 10 ijayo utakuwa sio mtu wa kawaida wewe. Kahama sasa hivi pamekuwa ni mahali pa muhimu sana.